Yesu alipakwa mafuta na Mungu kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka kote akitenda kazi njema na kuponya watu wote walioonewa na Ibilisi. Na Mungu alikuwa upande wake. Aliponyaje? Anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje, ili aziharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo ninavyozungumza na wewe habari za Yesu Kristo, utakapokubali kwamba hivyo ndivyo ilivyo, huyu Yesu kwa kusikia na kupitia ujumbe huu atavunja na kuharibu hizo kazi za Ibilisi. Kwa maneno mengine, atadhihirisha kile ambacho alikifanya miaka 2000 iliyopita, atakifanya kiwe halisi. Kwa sababu anasema alizivunja, aliziharibu. Ni wakati uliopita, sio wakati uliopo. Utakapokubaliana kuwa ndicho kilichofanyika, then hicho kilichofanyika miaka 2000 iliyopita kitakuwa halisi leo hii, hapo unaponisikiliza, hapo unaponitazama. Sasa nitakuelezea vizuri mbele, ngoja tuondoe kitu kimoja. Sasa baada ya kusema hayo, anamaanisha nini? Sasa niingize kitu kimoja hapa kwenye kuharibu kazi za Ibilisi. Najua unajua kwamba ugonjwa wa aina yoyote, maradhi ya aina yoyote ni kifo mtoto, ni mauti mtoto. Si huo ugonjwa ukikua ukaendelea unakuua. Kwa hiyo ugonjwa haujaja kufanya wewe uwe mtakatifu. Si kwa wale wanasema kama Mungu amenipa ugonjwa ili anipeleke kwenye viwango vingine vya utukufu, huo ni ujinga besti. Rafiki, huo ni ujinga, huo ni ulembukeni. Hakuna mtu, hakuna mzazi anayefundisha mtoto wake kwa kumpa ugonjwa. Na Bwana Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Usikubali uongo wa Ibilisi akudanganya kwamba unaumwa kwa sababu haukwenda kuhubiri injili Iringa. Usikubali huo uongo. Magonjwa yanatoka kwa Ibilisi, hayatoki kwa Mungu. Unasema nikikosea kwa Mungu ananiadhibu vipi? Anakutendea wema ili umpende. Warumi 2:4. Sasa nisikilize vizuri. Nachotaka kusema ni kitu hichi. Twende kwenye Waibrania. Waibrania mlango wa 2, Biblia inasema hivi. Kabla sijasema inachosema, unisikilize kwanza. Tunataka tuweke hoja. Watu wanapokuwa na ugonjwa wa aina yoyote, kinachoua watu, naomba unisikilize vizuri sana rafiki, kinachoua watu mara nyingi sio ugonjwa wenyewe. Kinachoua watu ni hofu ya mauti. Hicho ndicho ambacho kinaua watu. Ukiweza kujitenga na hofu, maana yake ni kwamba wewe uwezekano wa kupona umeshashinda kwa 90%. Kinachoua watu ni hofu, wala sio ugonjwa wenyewe. Hofu ni roho, na hiyo roho inalisha ugonjwa. Hofu ni ibilisi mwenyewe, na mama wa hofu ni mauti. Unisikilize vizuri, ngoja nikuonyeshe kitu. Kabla ya kusoma Waibrania 2 hii, twende nikakusomea Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 7. Sikia anachosema. Anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ametupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Anasema Mungu hakutupa roho ya woga. Uoga ni uhofu. Kwa hiyo anakuambia hofu ni roho. Ndiyo maana hofu inapokuja unajua, na hofu ikiondoka unajua. Ndio maana dakika moja mtu anaweza akawa yuko kamili kabisa, hana shida yote, mpaka akapata taarifa ikamuingizia hofu. Inakuwaje mtu akishikwa na mafua hana hofu ya kufa, lakini akienda hospitali akaambiwa una ukimwi, na supu zinaisha kwenye miguu? Kinachomfanya anaogopa mpaka anasinyaa nini? Hofu ya mauti. Kwa ili uponyaji wako uweze kutoka hapo ulipo na utembee katika afya, nataka tushughulikie hii hofu ya mauti.
Na dawa ya hofu ya mauti na dawa ya mauti ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye alidhihirishwa, alifunuliwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Sasa baada ya kusema hayo, twende kwenye Waebrania mlango wa pili. Waebrania mlango wa pili, nitaanza mstari wa 14, nitasoma mpaka mstari ule wa 16. Waebrania mlango wa pili mstari wa 14 mpaka wa 16. Anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye, yani Yesu Kristo, vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo anasema hofu ya mauti inaleta utumwa. Hofu ya mauti. Kwa hiyo Ibilisi anatumia nini kuua watu? Anatumia hofu ya mauti. Sasa kumbuka, anasema Yesu alishiriki damu na mwili kama binadamu wengine, ili kwa njia ya mauti amharibu nani? Ibilisi aliyekuwa na nguvu za mauti. Alafu 16 anasema hivi, maana ni hakika, yani huyu Yesu hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Abrahamu. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwa binadamu kama sisi, alafu akaja akakubali kushikwa na Ibilisi, akakubali kuuawa na Ibilisi, lakini kupitia kifo chake ikawa ni fursa kwa Yesu kumharibu Ibilisi ambaye alikuwa na nguvu za mauti. Na kwa sababu hiyo amewaweka huru watu ambao walikuwa na hofu ya mauti katika maisha yao yote. Nisikilize vizuri. Ibilisi ameharibiwa, hana nguvu ya kuua tena, hana uwezo wa kukuua. Hii hapa inasema Biblia. Unasema lakini nisikilize ninachokisema. Kinachokuua sasa hivi ni hofu, kwa sababu unaogopa hiyo mauti itakuua. Lakini aliyekuwa akiendesha hii mauti ni Ibilisi. Na Yesu kupitia kazi ya msalaba amemuharibu huyu Ibilisi, na Ibilisi hana nguvu tena, hana uwezo tena wa kufanya nini, wa kusababisha mauti kwako. Sasa wanasema kwa nini watu wanakufa basi? Nitakujibu sasa hivi, lakini nataka uelewe hiyo kitu.